Waziri, kumekuwa na manung'uniko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara juu ya ubovu wa miundombinu ya soko la Kariakoo licha ya wao kulipa tozo zote ili kupata huduma bora.
Kwa hiyo ni wajibu wa jiji kuhakikisha wanatutendea haki kwa kuhakikisha hili soko linakuwa katika hali ya usafi, linakuwa na vyoo bora na viwango, na wafanyabiashara wetu pale wanafanya kazi katika mazingira ambayo yanazingatia kanuni za usafi. Na itakuwa ni aibu sana kuona mlipuko wa kipindupindu unatokea soko la Kariakoo, kwa sababu Dar es Salaam ni mji mkuu wa biashara wa nchi, ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi huko hapa. Kwa hiyo tu wote kwa pamoja kama Watanzania sasa wenyeji wetu wa Dar es Salaam,
Huduma ya lazima kwa binadamu kama choo inatajwa na wafanyabiashara kama moja ya tatizo sugu licha ya wao kupaza sauti zao mara kwa mara juu ya kadhia hiyo. Nini maoni yako?
wafanyabiashara wana haki ya kupata huduma muhimu kama vyoo, kufanyia kazi eneo safi. Kwa hiyo mkurugenzi wa jiji asitegemee tu kuchukua tozo kwa wafanyabiashara bila kuwahakikisha wafanyabiashara wa Kariakoo wanapata huduma muhimu, kwa sababu wanatoa hela ili waboreshe huduma. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwelekeza mkurugenzi wa jiji haraka iwezekanavyo afike kwenye soko la Kariakoo na kuhakikisha soko hili linakuwa ni icon na linakuwa na taswira ambayo sisi Watanzania tunajivunia kwamba ni soko mama nchini na ni soko ambalo bado tunaendelea kulihitaji kwa ajili ya kuhudumia Watanzania na nchi za jirani.
Kama wizara mmejipanga vipi kuhakikisha Kariakoo inakuwa soko lenye hadhi ya kimataifa kutokana na umuhimu wake kwa mataifa mbalimbali barani Afrika?
Lakini mkakati wa serikali kama nilivyosema ni kufungua masoko mengine maeneo mbalimbali nchini kwa mikoa yetu. Lakini sambamba na hili, kwa sababu Kariakoo ina mtizamo wa ndani ya nchi na wa kimataifa, pia kuna eneo Kurasini la Special Economic Zone hekta 22.5. Tunatengeneza master plan kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kusaidia Watanzania sasa ambao wanasindika vyakula na kupeleka vyakula nje ya nchi, kuchakata na kuprocess vibali, kila kitu eneo la Kurasini.